Mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Naendelea kuwapa elimu ya ndoto, naendelea kuwapa elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Naendelea kuwapa elimu namna gani unaweza kufanikiwa kwa kuweza kutumia nguvu ya asili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nguvu ya asili ni nguvu ambayo unaweza kutumia pasipo kupata shida, pasipo kupata mitihani ya aina yoyote. Kwa hiyo unapotumia nguvu ya asili, naendelea kuwapa elimu, sio kwamba ni ushirikina, sio kwamba ni uchawi, kamba sio kwamba wewe humwamini Mwenyezi Mungu, sio kweli. Nguvu ya asili ni nguvu ambayo iko ndani yetu, ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, ni nguvu ambayo kama utaweza kuitumia basi ni lazima uweze kufanikiwa, ni lazima uweze kutoka kwenye hali ya umaskini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuendelee kufuatilia nguvu ya asili. Kwa hiyo ndio maana nikakupa, kuna wakati nilizungumza kwamba unaweza kufanikiwa kupitia nguvu ya asili ambayo ulizaliwa nayo, ambayo uliumbwa nayo. Leo nataka nikupe somo au nikupe elimu kidogo kwamba wewe mtoto, wewe binadamu ambao tayari sasa hivi ni mtu mzima, utambue kabla ya leo, kabla ya kuwepo dunia hii uliopo, ulishawahi kuishi karne za nyuma. Kwa nini nazungumzia hivyo? Binadamu yoyote ambaye anaishi leo, ina maana alishawahi kuishi kabla ya leo. Kwa nini nakwambia hivyo? Unapokuwa kama ukitaka kujua kwamba ulishaishi kabla ya leo, kuna wakati mwingine unaweza ukasafiri ukaenda mkoa mbali kabisa ambako hujawahi kwenda. Lakini unapokwenda ile sehemu, basi lazima utakutana na mtu ambaye anafanana na wewe au unafananishwa naye wewe. Kwa nini ufananishwe na mtu hali hali wewe ni mtu ambaye umezaliwa na ulizaliwa katika uzao wa familia nyingine? Kwa nini ufananishwe na mtu aliye Mwanza? Kwa nini ufananishwe na mtu aliye Kigoma? Kwa nini ufananishwe na mtu ambaye yuko Kenya? Kwa nini ufananishwe na mtu ambaye yuko South Africa? Hali hali ni wewe ni mtu ambaye unajijua ulizaliwa peke yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa nini nasema tunadharau nguvu ya asili na tunajisahau sisi wakina nani na tunatokea wapi? Na ndiyo maana hapo ndio tunaanzia kuanzia hapo basi tunakuwa masikini. Tunakuwa masikini wa uelewa, tunakuwa masikini wa maarifa, tunakuwa masikini pia wa kutumia nguvu zetu za asili, wa kutumia hivi viumbe Mwenyezi Mungu alivyotujalia kushirikiana navyo ili kutoka kwenye hali ya umasikini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo kuna jambo ambalo nataka niwape elimu kidogo. Ndio maana nasema usipojijua wewe ni nani, unatokea wapi, basi ndio maana huwezi kufanikiwa, kwa sababu hata nguvu ya asili utaidharau, hata viumbe ambavyo unatakiwa kukunyanyua wewe, kukutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine utadharau. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza hii kwa maana hii, mpenzi mtazamaji, wewe unapozaliwa, kabla ya hapo ulipo, ina maana ulishaishi, ulishawahi ishi au nafsi yako ilishawahi kuishi kabla ya mwili kuwepo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ulishawahi kuishi, wenda ulitokea katika familia ya kifalme, au ulitokea katika familia fulani ya kisharifu, au ulitokea katika familia fulani ya utawala, au ulitokea katika falme fulani ya kwenye kumiliki mizimu, kumiliki masharifu, kumiliki hawa wa masharifu, familia yenu au uzao wenu ya karne zilizopita, basi wewe ulitokea katika familia hiyo. Kwa hiyo wewe sasa unapokuwa, kwa sababu unasahau nguvu yako ya asili, unaenda kusema haya ni mapepo, hii ni roho ya kale, unaikataa. Huwezi kukataa kimvuli chako, huwezi kukataa uzao wako, huwezi kukataa familia yako, huwezi kukataa asili ya kwenu, wewe unaikataa. Sasa unapokataa asili yako, wewe ni nani? Ulisha kujiuliza kwamba mimi naikataa asili yangu, wewe ni nani? Isipokuwa ukiona ile asili inakusumbua, ukiona ile asili inakuletea shida, utambue kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ambavyo wewe hukuvifanya na wewe unavikataa, na ndio maana asili ile inakusumbua. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapokuwa umetambua kwamba wewe ni nani, ukafata zile asili kupitia wewe mwenyewe, kwa sababu unapokaa nafsi yako inazungumza na wewe. Nafsi inapozungumza na wewe, jisikilize kwamba nafsi yangu inanituma nini. Huenda wewe ni mfanyabiashara, lakini nafsi yako wakati mwingine inakutuma kwamba ufanye biashara nyingine. Na wewe ni dokta, lakini nafsi yako inakataa kwamba hapana, wewe sio dokta, wewe ni mtibabu wa tiba asilia.
Hapo mnakuwa mnapingana katika nafsi, wewe unapingana. Asili inataka ifate njia yake, lakini wewe unaikataa. Huwezi kufanikiwa mpenzi mtazamaji. Wewe ni mfanyabiashara, lakini asili yako inakwambia hapana, wewe sio mfanyabiashara. Wewe inatakiwa kuwa kiongozi katika taaluma fulani, unatakiwa kuwa kiongozi katika nafasi fulani, wewe unakataa. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea, biashara yako baada ya kuendelea unajikuta unafilisika, kwa sababu nguvu ya asili ina nguvu, inaweza kuua hicho ulicho nacho ili uweze kufata ile njia inayotaka yenyewe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoona nafsi yako inazungumza na wewe, au unapolala ukapata ndoto, lakini ndoto ile kuna maana inataka ufikie, kisha wewe ukapuuza, na ndio maana utaishia kusema mimi mpenzi, mimi mama nakuwa sifanikiwi, nimeshahangaika sana, nimeshafanya vitu moja mbili sana, lakini sifanikiwi. Kwa nini ufanikiwi? Kwa sababu nguvu ya asili unaikataa, unaonyeshwa njia yako ya mafanikio, wewe unaikataa na kufata njia nyingine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mtambue, naendelea kuwapa elimu, tusijikatae sisi na wakina nani, tusijikatae sisi asili yetu ni wapi, usijikatae mimi nimetokea wapi, asili yako ni wapi, wewe ni nani na unatakiwa upite njia gani katika maisha yako ya ulimwengu huu wewe, ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamekuwa ni wenye kuzikataa asili zao, na wakipotoshwa, wakiambiwa kwamba asili zao ni pepo, wakipotoshwa kwamba asili yao ni uchawi, wakipotoshwa kwamba asili yao ni ushirikina. Sasa mpenzi mtazamaji, kama wewe leo unaambiwa asili yako ni uchawi, asili yako ni ushirikina, asili yako wewe ni vitu vibaya. Sasa vitu vizuri ni wewe kupotoshwa kutoka katika njia ulioweza kupewa, ulioweza kutokea na kufata njia nyingine ambayo huijui asili yake ni wapi. Kwa hiyo unaopotea na unaharibikiwa ni wewe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tusijisahau kwamba sisi ni wakina nani, tusisahau asili zetu. Huenda wewe uzao wako ni wachifu, wewe uzao wako ni wa asili wa rais, kwa sababu miaka hiyo iliyokuwepo kulikuwa hakuna marais, marais wetu walikuwa ni machifu. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kama wewe uzao wako ni wachifu, mtambue ni lazima upite katika njia za kichifu. Kama machifu wale walikuwa kuna njia wanapita ili kumiliki kutawala ule uchifu, na wewe inatakiwa upitishwe. Unapitishwa na nani? Wa kukupitisha ni sisi ambao tumetoka kwa masharifu na sisi tumechaguliwa, tuko katika njia hizo. Kwa hiyo unapotoka katika njia zako na kusema wewe ni pepo, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, pita njia hii, mpenzi mtazamaji, na ndio maana mnakuwa mnahangaika, kwa sababu mnaacha asili zenu, mnafata asili ambazo sio za kwenu, ambazo hamzijui zimetokea wapi, hamzijui asili hizi zinawapeleka wapi na mwisho wake ni nini. Tutaendelea kupotoshwa na kudanganywa na kuacha asili zetu na kuacha mafanikio yetu na kuacha utajiri wetu wa asili ulio ndani ya sisi, ya asili yetu, na kufata asili za watu wengine. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi ni Dr. Mama Kavumo, naendelea kuwapa elimu ya viumbe vinavyoonekana na nguvu zetu za asili. Nguvu za asili zi ndani yetu. Nguvu za asili zipo kwenye uzao wetu. Mtoto anapozaliwa tu leo, anapojaliwa kazaliwa, basi tayari kuna nguvu ambayo iko ndani yake, kuna utawala ambao uko ndani yake, kuna mamlaka ambayo iko ndani yake. Ndio maana mtoto anapozaliwa leo, basi mzazi wake unakuta kipato kinaongezeka, unakuta nguvu inaongezeka. Lakini kuna wazazi mwingine mtoto anapozaliwa tu, basi umaskini wake unaanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna makosa ambayo ameyafanya, hakutakiwa kuyafanya, na ameyafanya na bado anaendelea kuyafanya kwa sababu ya nguvu ya asili ameikataa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naendelea kuwapa elimu. Kwa hiyo kama unakuwa kuna vitu ambavyo vinakusumbua, unafanya kazi yako, lakini kuna nafsi ambayo inakwambia inakataa kufanya ile kazi yako. Wakati mwingine unalala, ukifika kazini wewe ni kulala tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukilala usiku unaoteshwa kuna kazi unaifanya. Sijui umenielewa? Lakini kile unachokifanya kinakuwa kiendelee, utambue kuna nguvu ambayo unakinzana nayo. Kwa hiyo nipigie mimi Mama Kavumo kwa namba yangu 0712 94 44 34, 0712 94 44 34. Nikuelekeze, nikuongoze, nikupe ushauri, nikuelekeze nini ufanye ili kuhakikisha mambo yako yanaenda vizuri. Nitakuongoza, tuendelee kuwa familia katika chaneli yetu ya Mama Kavumo. Hiyo ni chaneli yetu, huo ndo mmoja wetu, huo ndo muungano wetu. Tutaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili. Karibuni sana, nawapenda sana ndugu zangu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo.
Naendelea kuwasisitiza pia kuna pete. Pete hizi unaweza kuvaa kutokana na nyota yako. Kwa hiyo kuna nyota nyingine ni lazima upate pete. Kuna nyota za simba. Watu wenye nyota za simba ni watu wenye utawala na mamlaka kubwa, lakini nitazungumzia kwa mara nyingine nini ufanye ili uwe ni mwenye mafanikio, nini uendene ili upate nguvu na mafanikio. Watu wenye nyota ya punda pia ni watu wenye mamlaka, kwa sababu nyota zao ziko juu, ndio nyota tawala pendwa pia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji,